Mmejifunza kilichotokea Momba na Tunduma. Silinde aliwadanganya CCM akiwa nje ya Chadema ana nguvu. Wameshindwa kumpokea tangu juzi. Sio Tunduma, sio Momba. Samaki akiwa nje ya maji. Samaki akiwa nje ya maji si chochote. Uhai wake ulikuwa ndani ya Chadema na sio CCM. Walidanganywa eti ana nguvu za kwake binafsi, sasa wakampokea. Nimesikia kauli ya katibu mwenezi wa CCM jana, baada ya kushindwa kumpokea jana, wanasema eti ni marufuku kumpokea, wakati walijiandaa tangu juzi, wakajiandaa Tunduma, wakajiandaa kule Momba, wananchi wakawaambia sisi hatuwezi kupokea msaliti huyu. Likawe somo kwenu watiania, unapowasaliti wananchi waliokuamini, adhabu yao utapambana nayo tu, upende usipende. Wananchi hawa wanaiamini Chadema, hawakuamini wewe binafsi, na ndio maana hata ninyi, kuna vyama vingine vingi tu, kuna jimbo linawatiania 7, 8, ni kwa sababu mnajua wananchi wana imani na Chadema. Tunaamini mtajifunza kwa wale waliomaliza salama. Wamepita kwenye majaribu mengi, mateso mengi, wapo waliofungwa, wapo waliovunjwa mikono, wapo waliofunguliwa kesi mbalimbali, wapo waliotishwa, lakini walisimama imara mpaka dakika ya mwisho. Watu hawa wakawe somo kwenu kwamba ubunge mnaoutafuta mnaenda kufunga mkataba na wananchi wa miaka 5. Hatutegemei kati yenu eti ukishakuwa mbunge utaenda kuwaacha wananchi wale solemba. Watiania, kaunganisheni umma. Niwapongeze sana wale waheshimiwa wabunge na madiwani mlioweza kumaliza salama kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Wote mnaowaona ni wagombea nafasi ya ubunge majimbo 31 ya kanda ya Nyasa. Wapo jumla yake 135. Tunahitaji kwenda kuteua watu 31 tu.
Naitwa Aida Joseph Khenani, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa niliyemaliza muda wangu. Siku ya leo tumeitwa watiania kwa mujibu wa katiba yetu ya chama. Mtu anapokuwa anataka kugombea anaanza kwanza na hatua ya kwanza ya kuonyesha kusudio lake la kutia nia. Kwa hiyo wale ambao tumeshaonyesha kusudio ndo tumeitwa leo kwa kanda yetu ya Nyasa, wengine wanaifahamu kama kanda ya Nyanda za Juu Kusini, katika majimbo 31. Katika majimbo 31 watiania ambao tumefika leo ni watiania 135, lakini wanatakiwa wapatikane wagombea 31. Yote hii imejidhihirisha leo nini maana ya demokrasia. Tunaishi demokrasia kama ilivyo jina la Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwetu sisi mimi kama mbunge na wabunge wenzangu wa kanda ya Nyasa, wabunge ambao tulipata nafasi ni mbunge mmoja ambaye amekwenda Chama cha Mapinduzi, lakini amekwenda baada ya kumaliza miaka yake mitano. Mimi nataka kuambia wabunge wenzangu ambao tumemaliza muda leo, kwa sisi ambao tumerudi kwa wananchi wale ambao walituaminisha tukaitwa waheshimiwa. Ili uitwe mheshimiwa, kuna watu wamekuheshimisha. Heshima tulioikuta na heshima tuliopewa na watu waliotuheshimisha inatupa somo na siku nyingine kwamba ukitoka leo ukaenda chama kingine wakati ulipewa miaka mitano, inaonyesha dhahiri hata huko unakokwenda huwezi kuaminika, kwa sababu umeonyesha hali ya kutoaminiwa. Ni vizuri kama umeingia mkataba na wananchi ukaheshimu waliokuita mheshimiwa, waliokufanya ukaitwa mheshimiwa. Ili uheshimike lazima na wewe ujiheshimu. Kwa hiyo kujiheshimu ni kulinda makubaliano ambayo tulipewa na wanachama, tukapewa na wananchi. Chama changu kama kitanipa ridhaa, nimeonyesha kusudio kugombea jimbo ambalo litakuwepo kwenye mkoa wangu huo wa Rukwa ambao nilikuwa nikiuongoza. Lengo ni kwamba Kama miaka 5 na chama chetu kinavyotupika sisi wabunge wa viti maalum kinaamini kabisa miaka 5 umejifunza namna ya kuwasilisha hoja, umejifunza namna ya kukaa na wananchi, ni jinsi gani utapeleka hoja za wananchi na si hoja zako, lakini namna gani utajua nafasi ya wananchi na nafasi ya chama kilichokuingiza madarakani.
Kwa majina naitwa Herode Langsi Jivava, ni diwani wa kata Tunduma mjini kwa miaka 5 iliyopita, lakini pia nilikuwa makamu meya halmashauri ya mji wa Tunduma. Mimi katika chama cha Chadema nimekuwa kiongozi muda mrefu sana na nimekuwa mwenyekiti wa mkoa mstaafu. Hata niliposhindwa mwenyekiti wa mkoa nimeendelea kukijenga chama mpaka sasa. Kwa ndani nikwambie mwandishi wa habari, kama ikitokea nimeshindwa katika kura za maoni kwenye chama changu, nitamuuza atakayekuwa ameshinda. Na nitakaa kwenye chama changu kuhakikisha kwamba nakijenga ili kuelekea 2025 kuelekea 30 ambapo nitarudi tena kugombea, kwa sababu Mungu ndio pekee anaweza kaamua. Kama nitakuwa hai basi nitaendelea kukijenga chama changu. Nakipenda chama hiki kuliko chama kingine chochote. Moja, chama kama hiki kufa sio rahisi, hasa unahama ili uende chama gani kingine zaidi ya Chadema ambayo ndio mwelekeo wa Tanzania sasa.
Ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliomnadi sana Silinde ambaye baadaye ameondoka amehamia chama cha Mapinduzi CCM. Labda una lipi la kuzungumzia juu yake?
Kimsingi sisi watu wa Momba na watu wa Tunduma hatuzungumzii jina la Silinde sasa. Tunaona ni kama mtoto ulizaa amefariki, na mtoto akishafariki hauwezi kufikiria tena kaburi, unafikiria kuzaa mwingine. Sasa tumezaliwa wengine ni sisi na wako wagombea Momba wazuri tu, vijana wenye nguvu na wenye uwezo, tutashinda jimbo lile kupitia Chadema. Kwa hatufikiri tena Silinde. Sasa hivi kuuliza watu wa Momba na Tunduma kusema Silinde, sasa who is Silinde? Kwa sababu ni mtu ambaye alikuja tu ana ndala moja na kiatu, suruali moja, tukambeba. Mimi nilikuwa natumia fedha zangu za mfukoni na zile ambazo nachangisha kwa wananchi kushirikiana na viongozi wenzangu kuhakikisha yeye anashinda. Na wakati fulani alikuwa anahutubia vijijini, akihutubia akishindwa, nikiwa na hotuba haijasikika, narudia tena kuhutubia. Alikuwa mtoto mdogo sana wakati namuuza. Lakini pamoja na kutumia nguvu yangu, uwezo wangu, sauti yangu kumnadi na akasikika. Sasa amesikika, anaanza kudharau hata chama ambacho kimembeba. Na ndio maana unakuta mapokezi yake kama alivyotaka yawe yameshindikana. Na wana CCM kule wanasema wao wamekijenga chama chao kwa muda mrefu, hawezi kupokea mtu kutoka nje ya chama kingine eti awe maarufu kuliko waliojiandaa muda mrefu kutaka kuchukua jimbo la Momba, kutaka kuchukua jimbo la Tunduma. Kwa kule kwenye CCM kwenyewe nafasi zimejaa. Sasa sijui ataelekea wapi. Pengine ajaribu NCCR na TLP, vyama vidogo vidogo hivi ambavyo vinatafuta wagombea kwa sababu havina wanachama chini.
Kwanza kwenye kura ya maoni, kuna mchujo ndani ya chama. Ndani ya jimbo langu tuko wagombea 7. Watakachoamua wapiga kura ndicho tutakachokwenda kukiunga mkono. Kama itatokea wanasema Masonga kwa hatua ya sasa hautoshi, mimi niko tayari kumuunga mkono mgombea ambaye atachaguliwa na wanachama wenzangu.
Naitwa Happiness Kilabya, ninatoka jimbo la Vwawa, mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi. Mimi ni mmoja katika watu waliotia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Vwawa. Kwa hiyo mimi mchakato huu kwa kweli nauona ni mzuri kwa sababu watu wamehamasika. Sasa hivi idadi ni kubwa ya waliojitokeza kugombea. Kwa hiyo ninaona kabisa ni kwa namna gani Chama cha Demokrasia na Maendeleo kipo mioyoni mwa watu. Kwa hiyo mimi kama mwanasiasa, hata pale ambapo jina langu halitakuwa limependekezwa kugombea, nitamuunga mkono yule ambaye atakuwa ameteuliwa katika jimbo langu kumsaidia kampeni ili tuweze kupata ushindi.
Ulikuwa diwani na umevumilia kuwepo katika chama hicho mpaka sasa hivi umemaliza miaka 5. Labda kuna misukosuko gani ambayo ulikumbana nayo wakati ukiwa diwani, labda kushawishiwa kurudi CCM hivi na hivi?
Niseme ni wazi kwamba huu ulikuwa ni mkakati wa wenzetu watu wa CCM. Na mimi ni mmoja ambaye pia nilishawishiwa sana kwa sababu wanaelewa kwamba mimi katika siasa nina nguvu fulani. Kwa hiyo nimeshawishiwa sana kurudi CCM, lakini kwa sababu niliamua kufanya kazi na Chadema. Ni kweli kwamba tumepitia misukosuko ya kila aina, lakini kama nilivyosema kwamba Chadema iko mioyoni mwa watu. Kwa hiyo mimi sikuweza kuamua kurudi CCM.